Nilienda kukitembelea kile kiwanda kizuri, chai nzuri, wana export vizuri. Nikauliza shida iko wapi? Kuna shida tatu. Moja, kuna wakulima wa chai wa Lupembe wanapata shida sana kuuza chai yao kwa sababu mwekezaji pale kidogo ana changamoto, hanunui. Wanataka kuuza chai yao Kabambe. Shida miundombinu, hakuna barabara ya kutoka ambayo inapitika vizuri kutoka Lupembe kwenda Kabambe. Kuna pale tunaweza kuwa na barabara nzuri ya kilomita 90. Ikitengenezwa vizuri, wakulima wa Lupembe chai yao italetwa Kabambe, tutaongeza capacity utilization ya kile kiwanda cha Kabambe. Namba moja. Namba mbili, kuna eneo jingine tu panahitaji, unakaa pale kiwandani unaona mashamba kule, kutoa chai kule kuleta kiwandani changamoto kubwa. Barabara nadhani nitaitamka vizuri, inaitwa Ubungilo hadi Kabambe kilomita 14. Hiyo pakipitika tu pale, yale mashamba ambayo unayaona kwa macho yale mashamba yale, chai zile pale, kiwanda hiki hapa, kuvusha chai kutoka pale kuleta kiwandani changamoto kwa sababu ya njia. Tulienda tukatoa taarifa TARURA na nikaagiza barabara hizi mbili ziingizwe kwenye AGRI Connect. Nimeambiwa hazijaingizwa. Kwa ile timu ya AGRI Connect, message yangu salamu, hamuingizi hizi barabara, mtaacha kazi, tutafute, mtaendelea na kazi zenu, tutaunda steering committee nyingine, kwa sababu kama kweli hatuendi kutatua zile changamoto za kweli ambazo zinafungua fursa, tunafanya nini? Maana najua wameunda timu wanazunguka, wanatoka Wizara ya Fedha na Wizara ya Kilimo, wanapita huko. Nimeuliza wakuu wa mikoa wamewaona? Hapana. Wakuu wa wilaya wamewaona? Mkuu wa wilaya wa Wanging'ombe kazungumza hapa, nilikuwa nakusikiliza wakati unazungumza. Kwa hiyo umeeleza tatizo la kweli ambalo liko pale. Kwa hiyo sitarajii nione watu wetu wanatoka wizarani wanakuja field eti wao ndio wanakagua barabara na kuamua. Lazima bodi za mazao, bodi ya kahawa, bodi ya chai washirikishwe. Lazima wakuu wa mikoa husika, wakuu wa wilaya husika, marasi na madasi wahusishwe. Kwa hata hizo barabara kabla ya kuanza kuziingiza kwenye kazi, nitazihitaji nizione, nihakikishe na niongee nao, nihakikishe kweli zinakwenda kutatua changamoto ambayo ipo. Kwa maana hiyo, tunahitaji sana kufanya kazi karibu na TAMISEMI. Tukifanya tu wenyewe tunatoka juu tunashuka chini na kupanda juu, tutatumia hizi hela ambazo tumepewa kwa ufadhili mkubwa na hakutakuwa na matokeo. Lakini tutakuwa na per diem nyingi sana ya timu hao ya Wizara ya Fedha na Wizara ya Kilimo kutoka sasa wao wenyewe kwenda field kukagua barabara. Usipokaa na bodi ya chai utajua wapi changamoto ya kufikia wakulima wa chai? Nimesema natumia mfano mmoja, ningeweza kwenda kwenye kahawa na kwenye bustani. Natumia huu mfano mmoja. Kama hujakaa na bodi ya kahawa, kama hujakaa na bodi ya pamba, kama hujakaa na mkuu wa mkoa husika na rasi na wakuu wa wilaya, wewe utatokaje Dodoma uende Njombe uingie huko vijijini, alafu wewe utambue ni barabara ipi inaweza kuongeza fursa ya zao au la kahawa au la chai au mazao ya bustani na matunda. Kwa hiyo kikubwa hapa ni kwamba lazima turudi na tuchukue taarifa hizi kutoka kwa wale wanaohusika, na natoa wito kwa wakuu wetu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Hii ni fursa kubwa. Mwenyekiti wetu wa kamati ya kudumu ya Bunge kazungumza katika kitu kimesemwa sana bungeni ni hizi barabara za vijijini sana, na ni kweli, kwa sababu sisi wote wabunge tunajua tunakotoka, sehemu ambapo kuna uzalishaji alafu hakuna njia ya kwenda. Sasa hizi barabara sio za mazao yote, kwa sababu najua waziri wa fedha ameweka mkakati wa kuongeza hela na Mheshimiwa Rais aliagiza hela zipelekwe vile vile kwa ajili ya kutengeneza barabara. Kwa hiyo hizi barabara zitakuwa ni kwa ajili ya kahawa, chai, mboga mboga na matunda, kwa sababu sehemu nyingine zile fedha zinazokuja tuzipeleke huko, tujazilizie huko ambapo tayari tumepata fedha, lakini tupeleke kwingine. Kwa hiyo tusipeleke kwenye mpunga. Kwenye mpunga kunahitaji barabara, lakini tutatumia zile fedha nyingine za serikali. Wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya. Na uzuri wa wakuu wa mikoa na wilaya ni neutral tu, akiwa pale mkoani yeye hawakilishi jimbo lolote.
Kwa hana maslahi ya kupigania huku kwangu kwangu kwangu, anaweza akasimamia vizuri kuhakikisha kwamba anaongeza uzalishaji. Kwa hilo ningependa tulizingatie katika AGRI CONNECT, na ndio maana nimesema ningependa kuhakikisha kwamba mradi huu unakwenda na kuwafikia watu haraka na matokeo yake yaonekane, ili baadaye na mazungumzo na balozi wakati wa chakula tunazungumza zungumza zabibu. Sasa kama tusipotekeleza mradi huu vizuri, ila zabibu tutaliweza? Si lazima tutekeleze hili tulichopata vizuri, si ndio jamani? Kwa hiyo natoa wito kwa wataalamu, mmefanya kazi nzuri sana mpaka hapa tulipo. Sasa ni kuhakikisha kila senti, asilimia kubwa inakwenda moja kwa moja kwenye kazi inayohusika. Na namna nzuri ya kuyafanya hivyo ni kutumia watu walioko kule wilayani, kule mkoani. Kukiwa na issue ya verification ni very simple tu, wanaweza kaenda watu wawili wakaenda mkoani, wanafika na tukifika lazima uripoti kwa mkuu wa mkoa au kwa rasi kueleza tunataka kufanya nini, au sio jamani? Si ndio? Alafu kutoka pale watakuwa wanakuagiza, na ukienda wilayani utatoa taarifa, niko hapa, tunakuja kufanya nini. Hata mwenyekiti wa halmashauri uambie, ingawaje wale sasa sisi ni madiwani, kila mtu atavutia kwake, lakini lazima tutoe taarifa. Alafu wale watatuambia kabisa barabara hii kama alivyosema, mfano kama nataka kuzindua Kilolo, kama nataka kumconvince Unilever aende Kilolo, tunahitaji kiwanda cha Kabambe kifanye full capacity, na mradi huu unaweza ukatuwezesha. Na huo ni mfano mmoja tu, na ndicho ninachotarajia kwenye mradi huu, au sio jamani? Sasa pale Kabambe kuna hilo la barabara ya Lupembe Kabambe kilomita 90, kuna Uwingilo Kabambe kilomita 14. Sasa niliongea na mtaalamu mmoja akasema sisi tumeamua barabara zote lazima ziwekwe lami. Hapana, tutumie busara. Ni ipi tunaweza kuweka lami? Ni ipi kweli tunaweza kutengeneza changarawe vizuri? Na ni ipi ni madaraja na vivuko? Ndio changamoto kubwa. Tukisema lami tunaweza kuweka kilomita chache, hela imeisha, kipande kingine hakikunjiki, mvua zinanyesha, hatujatatua changamoto yoyote. Kwa wakati wa kupanga hizo barabara lazima tushirikiane na TARURA, no doubt about it, lakini tushirikiane na viongozi. Watasema jamani, kwa hapa changamoto kubwa hapa ni kivuko hiki au daraja hili ambalo pengine ni gharama kubwa sana, basi tuzingatie kujenga daraja. Huku kwingine kama hela hazipo basi TARURA wamalizie, kama zipo kidogo tuweke mitaro vizuri, tuweke changarawe. Pale tunapoweza kuweka lami tuweke lami, lakini tusiende tuna mindset kwamba ni lami wakati fedha zenyewe zinaweza zisitoshe kufungua maeneo yote, au sio jamani? Kwa sababu barabara za vijijini sio zote zinawekwa lami. Twende in a very practical way kwamba tukifanya hiki tunatarajia tunafungua nini. That's the most important thing. Pale sasa kuna kingine kinachohitajika ili kuhakikisha uzalishaji unaongezeka. Kuna wakulima pale wanasema of course nguvu kazi ni shida ya chai, mambo ya kuvuna chai. Nasikia vijana wengi wanapata shida kwenda kuokota majani, kuokota, wanaona bora nikanunue bodaboda, naingia mtaani natengeneza hela. Wana kikundi chao kinaitwa NOSC, hiki kinaitwa Njombe Outgrowers Services Company, very well organized. Wana mashamba yao wameweka kwenye block farming. Tulienda kuwatembelea, tulikuwa na Jafet, Jafet hukuwepo siku hiyo, lakini tulikuwa na Kirenga, tukawasikiliza, hebu tuambie changamoto zao. Wakatuambia sisi hapa ili vijana waje kwenye kuchuma chai tunahitaji mashine za kuvuna. Kama mtu anatengeneza hela kwa kuendesha bodaboda, atashindwaje kutengeneza hela kwa kuendesha bodaboda inayovuna chai wakati namuingizia hela? Nikawaahidi kwamba nitajitahidi kuhakikisha kwamba napata mkopo kwa ajili ya kununua hiyo. Na nakushukuru sana Jafet wa Tanzania Agricultural Development Bank. Ukitoka hapo umeniambia unaenda kule na Kirenga kuhakikisha kwamba hilo linatimia. La pili, wameniambia wanaweza wakadouble production endapo tu watapata fursa ya umwagiliaji. Yule mfumo wa umwagiliaji unahitaji vile vile hela ambazo hawana, na najua mtakapoenda TADB mtaenda kutusaidia kufungua hilo. Sasa hizo ni changamoto za kweli. Unaongea na wakulima, unaona these are practical problems that requires